Na wenyeji na wafanyabiashara wa eneo la Juakali, kaunti ya Uasin Gishu, wamepata kiwewe baada ya dereva aliyeegesha lori katika eneo hilo akiwa safarini kuelekea Mombasa kutoka Malaba kusemekana kuwa na virusi vya corona. Gabriel Kudaka na mengi.
Lori hili alipimwa virusi vya korona mpakani Malaba alipokuwa akiingia Kenya kutoka Uganda. Ijumaa iliyopita, ripoti iliwafikia maafisa wa afya katika kaunti ya Uasin Gishu kuwa vipimo vilionyesha alikuwa na virusi vya korona.
When we were given an alert that there were suspected contacts, we had to get our surveillance team. We were able to pick specimens of 7, and out of the 7, there was one positive, but the person is in isolation, and this case is a person from Jomvu, Mombasa, but we have placed the person on isolation and receiving appropriate care.
Ripoti hiyo ilizua hofu miongoni mwa wenyeji na hata kuathiri shughuli za kawaida.
Hii lori yenyewe walisema dereva ako na corona, alipimwa Malaba. Sasa unajua sasa sisi hatukuwa tunajua. Hiyo dereva alikuja kweli alikuwa huko ndani kwa hiyo nyumba huko, ataniba alikuwa amekaa huku hivi. Sasa unajua sisi kama mafundi hatukuwa tunajua ako na ugonjwa. Lakini kenye mimi naomba kama inawezekana tu hii lori itolewe hapa.
Unaona hii lori ikisimama hivi, watu wetu wakitembea hivyo, anakusa lori na kumbe ule driver ameshika lori yake ikiingia ndani. Sasa ukigusa hata na wewe pia umeambukizwa tayari.
Kwa sababu hii lori imekaa hapa 4 days na imetuletea tension sana. Na kwanza sisi watu tunakaribia na maduka karibu na duka yangu hapa, biashara iendelee, watu wanaogopa ati hapa iko na corona.
Hata hivyo, waziri wa afya katika kaunti ya Uasin Gishu amewataka wasiwe na hofu na badala yake wazingatie maagizo ya kukabiliana na janga.
We are on high alert and we shall continue to act on their leads, and we shall also continue to do our surveillance to ensure that any contacts are managed appropriately.
Gabriel Kudaka, NTV.